Mtazamaji wa Asili Yetu TV, ni kwamba mechi imekamilika ndani ya Wiliete pamoja na Young African Sports Club kuelekea hatua za awali kabisa katika mashindano haya ya Kafu barani Afrika, na wao wako kwenye upande wa klabu bingwa barani Afrika. E bwana, mambo yamekwenda vizuri mara baada ya Young African Sports Club kukamilisha mchezo wa hatua ya kwanza kabisa awali kwa ushindi mnono wakiwa ugenini, lakini kama nyumbani mabao 3-0 wameweka kibindoni na wanarejea kuja kukamilisha hatua inayofuata wakiwa na Wiliete utakayofanyika katika uwanja wa kwa Mkapa. Lakini niko na mmoja kati ya mashabiki ambao wameshuhudia burudani hii ya mpira wa miguu hapa katikati ya dimba, tunasema katika ukumbi wa Turbo. Nataka nipige naye story kujuzana basi kipi ambacho amekiona katika mechi hii hususan katika upande wa Wiliete, lakini pia upande wa Young African Sports Club kunako mashindano haya ya Kafu. Eh bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Fresh. Bwana, mbona kama umepoa mtu?
Fresh kabisa. Amna, niko poa mwanangu.
Hebu niambie unaitwa nani?
Naitwa Vincent.
Vincent.
Yes.
Eh bwana, wewe shabiki wa mpira au shabiki wa Yanga kabisa?
Mimi ni shabiki wa Young Africans lakini pia ni mshabiki wa mpira wa miguu.
Vipi mechi ya leo umewaonaje Yanga? Wapi wamekukosha? Wapi wanafeli warekebishe, pamoja na ushindi wote, lakini unaonaje wako sawa au kuna baadhi ya maeneo ambayo mwalimu inatakiwa ayaangalie pia?
Binafsi kwa mechi ya leo mimi nashukuru kwanza tumeshinda ushindi wa goli 3. Ni hatua nzuri kwa sababu tulikuwa ugenini tumeweza kupata magoli 3.
Okay.
Lakini kuna vitu vingi vya kurekebisha kutokana na timu yetu jinsi ilivyo. Young Africans ambao tumeshiriki michuano ya klabu bingwa iliyopita na sasa hivi bado kwa sababu mwalimu ni mpya, vile vile kuna maingizo mapya kwenye klabu ya Young Africans. Kwa hiyo tumecheza vizuri lakini bado kuna vitu vingi vya kuvirekebisha. Nadhani hata ili mwalimu ameliona, hata baada ya mechi hapa inachezwa nadhani mmeona mwalimu anajaribu kufanya substitution, kubadilisha wachezaji kwa sababu kuna kitu anakitafuta. Kwa hiyo tumeshinda, timu yetu ni bora kwa sababu ina wachezaji ambao ni bora, lakini bado kuna kitu ambacho kinatafutwa.
Okay.
Mwalimu anatafuta chemistry ya wachezaji. Kwa hiyo nadhani tuendelee kuvumilia, lakini nadhani mwalimu anatengeneza kitu kizuri. Ila bado kuna vitu ambavyo vinatakiwa fanya nini viongezeke kutokana na Yanga yetu ambayo tunaijua.
Asante.
Yes.
Princess Dube amekuwa kama vile sio Prince Dube yule, amekuwa akipwaya sana na amekuwa akipoteza nafasi nyingi ambazo anakuwa anazipata kwenye eneo la 18 akiwa yeye na golikipa, pamoja na kwamba amefanikisha kupata goli moja, lakini kipi ambacho umekiona kinapwaya kinamfelisha Prince Dube yule ambaye alikuwa tunamfahamu akiwa Azam na huyu ambaye yuko Young Africans?
Mimi nadhani baada ya kumfuatia Dube kwa muda mrefu, ametoka Azam kaja Young Africans. Dube ni striker mzuri. Labda sijajua, kwa mawazo yangu nahisi Dube kwa sababu ni mchezaji ambaye huwa akikumbwa na majeraha anakaa kwa muda mrefu. Labda nadhani hiyo hofu ambayo yuko nayo kwamba anahisi anapokuwa anacheza kwenye mwingiliano labda na wachezaji hajitoi. Mimi nasema hawezi kujitoa 100% kwamba anawaza kama anaweza kupata majeraha akasimama kwa muda mrefu. Unajua mchezaji yote anapenda acheze.
Okay.
Lakini amekosa nafasi nyingi. Nadhani ndio inayozungumza kama mwalimu kuna kitu anakitengeneza. Dube akosa nafasi nyingi licha kwa amefunga goli moja. Nadhani mimi kwa leo kama tupata magoli 3, Young Africans ingeweza kupata magoli zaidi ya 5. Lakini kutokana na muundo wa timu jinsi ulivyo, timu ni mpya, maingizo mapya yapo, pia mwalimu ni mpya. Na ndio maana kuna kitu ambacho kinafanya timu tuonekane haiperform vizuri tofauti na msimu jana ambao ulikuwa umeshapita. Nadhani hili swala hata mwalimu yeye analiona, uongozi wa Young Africans pia unalitizama hichi kitu. Sisi kama mashabiki tunajaribu kutoa mawazo yetu kwamba Yanga yetu tunaifahamu, lakini tuna imani na uongozi wetu. Kwenye uongozi tuna imani nao, kwa kocha naye afanye kazi yake. Lakini na imani Yanga usajili ambao umefanyika wachezaji ni wazuri sana. Ila kuna kitu tu ambacho inabidi mwalimu akiongeza kwa wachezaji. Kwa bado utaona kuna ushindani mkubwa sana wa namba. Hii timu ndio ni timu ndogo sana. Kwa hiyo Yanga bado tumepata magoli 3, lakini tungeweza kupata zaidi. Ila kutokana na muundo wa timu na maingizo mapya, alafu bado ukiangalia kipindi cha AFCON hapa, kwa tumechelewa hata kwanza ligi, kwa wachezaji bado hayakaa kwa muda mrefu kutengeneza ile chemistry yao kwamba wajuane tuchezaje. Unajua mpira wa miguu mkicheza kwa muda mrefu ni rahisi kujua kwamba mwenzangu yupo hivi, ile pasi nikiweka hapa anaweza akaifuata. Hiyo ndio chemistry, kwamba mimi namjua mchezaji mwenzangu, nikiweka ile pasi atafika. Hiyo inatokana na mazoezi na kwa muda mrefu kujua mwenzako ana control kiasi gani, mwenzako kwenye eneo gani, nipige pasi sehemu gani. Nadhani hicho kitu ambacho inabidi kitengenezwe mazoezini. Ila Young Africans mimi naenda kuiombea, ni timu yangu ambayo naipenda sana na nina imani na uongozi na nina imani na hii timu. Ila tu viongozi watusaidie kuendelea kuitengeneza timu katika muundo mzuri. Nadhani hata mashindano hapa ya not AFCON, nimezungumzia AFCON, mashindano ya CHAN tumefanya mpaka tuchelewe ligi kuanza, na ndio maana timu haijakaa kwa muda mrefu, vitu vyote vinatokea. Lakini nashukuru Timu yangu bado inafanya vizuri. Nina imani na Yanga Afrika.
Asante sana. Kesho mtani wako Simba Sports Club naye yuko mzigoni akifungua karata yake ya kwanza katika hatua za awali. Una neno gani la kumwambia kama mtani wako, lakini pia kama mshiriki mwenzako wa klabu bingwa kwa mwaka huu ambaye pia mko naye safu moja? Mwaka jana mlipishana, yeye alikuwa shirikisho, wewe ukawa klabu bingwa. Mwaka huu wote mko klabu bingwa. Una lipi la kumwambia kesho anapoingia katika mchezo wake wa awali kabisa?
Nikizungumzia kwa mtani wangu Simba Sports Club, wao ni timu yao wanaijua, lakini pia wamekuwa wakijinadi kwamba ni wazoefu sana kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ni wakati wetu kwenda kuangalia watakavyocheza, lakini pia kwa sababu ni swala la masuala ya michuano ya kimataifa, sita kuwaombea kwa sababu ni mtu wa mpira kama nilivyozungumza. Kama watafanya vizuri sawa, lakini ni timu yao, wao wanajinasibu. Kwa hiyo nataka tukaone uwezo wao. Siwezi kuizungumzia sasa sababu ni mpinzani wangu, lakini ile anavyojinasibu kwamba yeye anaweza, basi ndio akatuonesha kwamba kweli anaweza. Ila Simba kwa Young Africans hapana, yeye bado kwangu ataendelea kuwa ni mtani na nitaendelea kupiga sana.
Asante sana.
Asante sana.
Bwana, alikuwa ni mmoja kati ya shabiki ambaye ameshuhudia dakika 90 za Young Sports Club akiwa naye Wiliete ya pale Angola na mambo kweli. Lakini pia niko na mzee wangu hapa. Mambo vipi?
Asante kaka. Habari ya jioni.
Uko poa?
Niko bomba sana.
Bwana, hongera kwa ushindi, lakini pia tunasema hongera kwa kupata burudani ya mpira wa miguu.
Asante sana ndugu mtangazaji, nimepata burudani sio leo tu, hata kombe la Azam Federation nimepata burudani.
Ndio. Okay.
Ninaiamini timu yangu ya Yanga iko vizuri kwa msimu huu, kwa sababu hata msimu uliopita ilikuwa nzuri zaidi, lakini kwa kuwa uongozi wa Yanga uko imara, hawakuivunja timu kwa asilimia kubwa, waliziba viraka vichache vichache pale. Kwa hiyo timu ya Yanga bado iko vizuri na itafanya vizuri sana katika mashindano haya ya kimataifa.
Okay. Kipi leo ambayo umeona mwalimu inapaswa kukiangalia zaidi, kwa sababu inaonekana kupoteza nafasi nyingi sana pamoja na kwamba wamepata pia ushindi mzuri. Kipi mwalimu awe makini zaidi ambacho una uwezo wa kumshawishi au kumshauri?
Mimi nilichoona leo kwa mwalimu wangu ambaye ni mwalimu mpya kwa timu ya Yanga na kwa benchi yake, mimi naomba ajitahidi kuwasoma wachezaji vizuri.
Okay.
Mchezaji wangu kama Dube leo amekosa nafasi nyingi, lakini niliona kwamba pasi aliyokuwa anapata sio pasi alizozoea kutoka kwenye wachezaji wengine waliokuwa namba kutoka nyuma. Wanapewa pasi ya ghafla alafu yeye inashindwa kummalizia. Lakini Dube ninavyomfahamu na ninavyomjua toka akicheza Azam na mpaka amekuja Yanga, Dube ni mchezaji mzuri sana.
Okay.
Makosa yale ya kimpira ni makosa ya kikawaida. Alafu la mwisho kabisa kuhusu Dube siku ya leo, timu aliyocheza nayo leo, ile timu ni geni. Ni timu inashiriki mara ya kwanza kwenye mashindano haya. Kwa hiyo hata klipu yake ya ile timu kama tuliona, basi tuliona kipande kidogo tu. Kwa hiyo tuliingia uwanjani tukicheza na timu ambayo ni geni katika mashindano haya na kwetu ni wageni, na sisi tulikuwa tunajihadhari sana, ndio tunajiandaa kwa ajili ya kupambana nao.
Okay.
Lakini kwa sababu tumepata ushindi ugenini, sasa tutamaliza kazi mapema.
Asante.
Alhamdulillah.
Mwalimu amekuja tofauti kidogo na ameendelea kumwamini Azizi Andambwile na ameonyesha matunda. Una lipi la kumwambia sasa aendelee kuamini wazawa zaidi, kwa sababu ilionekana kama vile ni mchezaji wa kawaida sana, lakini pia amekuja kuonekana kama ni mchezaji ambaye anafanya maamuzi ambaye analeta matunda hususan anapopata nafasi. Kuna lipi sasa la kumwambia mwalimu aendelee kuamini zaidi wazawa au aendelee kutumia wachezaji wenye majina makubwa kuonyesha kwamba kuna baadhi kama vile wanaendelea kusuasua wanapopata nafasi?
Hapana, mwalimu mimi sina maana kwamba waamini sana wazawa peke yao. Hapana, mwalimu nilichoona kwa mwalimu huyu mpya kwenye benchi la Yanga, kwa upande wa defense, ameangalia ma defense warefu.
Okay.
Mipira mingi saizi ma defense wakiwa wafupi, mipira ya kupiga ile ya foul au ya nini, mabeki wafupi huwa wanafeli.
Wanafeli.
Kwa hiyo mwalimu alichoangalia pale aweke safu ya mabeki warefu, na Andambwile ni beki mzuri na ni beki mrefu ambaye mpira wa kichwa anaujua, hata shuti anapiga. Mimi naamini anajua kumwamini. Hata Baka wakati anakuja Yanga amekaa benchi kwa muda mrefu sana. Lakini leo Baka ni mchezaji anaaminika sana Yanga pale. Kwa hiyo na Andambwile na mimi ataaminika sana Yanga. Aendelee kupambana, mwalimu aendelee kumwamini, lakini asimchezeshe kwa kipindi kirefu sana. Ikifika sehemu hafu moja ampumzishe kama alivyofanya leo. Na mwisho kabisa asiwacheleweshe wachezaji. Dube amefeli muda mrefu, amemwacha kwa muda mrefu. Pale Pacome ameumia, lakini nafasi yake yupo mtu nje, amemwacha kwa muda mrefu mpaka mchezaji anachechemea, anachechemea, baadaye tutamlaumu kwamba imetokea makosa, kumbe ni uzembe wa benchi la ufundi. Benchi la ufundi liwe makini, mchezaji kiumia wamwangalie, wambadilishe kama nafasi ipo. Asante sana.
Asante. Unafikiri ushindi huu mlioupata magoli matatu ugenini dhidi ya Wiliete pale Angola ni ushindi ambao umetokana na ubora wa timu au madhaifu ya timu pinzani?
Siwezi kusema wadhaifu wa timu pinzani, pamoja kama timu ile ni geni kwenye mashindano haya, mimi naamini ni ubora wa timu ya Yanga.
Okay.
Ubora wa timu ya Yanga na Angola ni timu nzuri, nchi ambayo ina vipaji vya mpira.
Okay.
Na timu ile kwa ujumla uwekezaji wake ni mkubwa. Wamesajili mpaka Brazil, wamesajili mpaka wa South. Maana wana uwekezaji mkubwa.
Kasoro tu ni ugeni wao imewafanya, na sisi tumetumia nafasi ya ugeni wao tumewapiga mabao mengi matatu.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Bwana, tukumbushe jina lako.
Naitwa Maximilian Zengeli. Ndio mimi hapa.
Asante. Asante.
Asante sana.
Bwana, nilikuwa na baba yake na Max Zengeli huyu. Yeye anaitwa Maximilian Zengeli ambaye ni shabiki wa Young Africans Sports Club hapa na alikuwa akishuhudia burudani ya mpira wa miguu katika ukumbi huu wa Turbo hapa mjini. Bado tupo katika maeneo haya ya mji wa Njombe tukikuletea maoni au ushauri kutoka kwa mashabiki ambao wameshuhudia kambumbu hii ya Young, hatua ya kwanza kabisa katika kombe la klabu bingwa barani Afrika. Naitwa Mzee wa Tatu, niko naye Uncle G. Endelea kuwa nasi, bado tupo tunakuendelea kukukusanyia burudani hizi za mpira wa miguu. Asante. Katika mitaa hii ya hapa milango minne panaitwa, ambapo mashabiki wanaendelea kumiminika, lakini pia burudani imekamilika kihivyo, wakiwa Wiliete wameshapoteza kutoka kwao, na niko na mwanamama ambaye pia ni shabiki au tunasema mpenzi wa mpira wa burudani ya mguu ambaye niko naye hapa. Bwana, mambo vipi mama?
Poa, uhakika.
Uhakika. Tuambie majina yako, unaitwa nani?
Happy.
Happy. Bwana Happy, unapenda mpira. Wewe tunataka kujua shabiki wa timu gani kwa hapa Tanzania?
Wa Yanga.
Kabisa.
Kindakindaki.
Hongera kwa ushindi.
Asante.
Vipi game la leo unalionaje? Wiliete wamefeli wapi na Yanga wamefaulu wapi?
Yanga wamefaulu kwa kutoka na ubingwa wa goli 3-0.
Lakini Yanga mnaonekana kama vile bado mnachezea nafasi mnazozipata, hususan mshambuliaji wenu Dube ana changamoto gani? Mbona kama vile anakosa nafasi nyingi sana?
Dube ni mtu mzuri sana, labda kwa leo hakuwa sawa.
Hakuwa sawa. Kama vile mchezo ulimkataa.
Mchezo ulimkataa, amekosa magoli mengi lakini goli la mwisho kafunga.
Okay. Kwa ushindi mliopata, mnadhani ni udhaifu wa timu pinzani au ni ubora wenu ndio umefanya kwamba mtoke na ushindi wa magoli matatu?
Ubora wetu wananchi.
Wengi wanasema kama vile timu ilikuwa dhaifu sana, yani ya kawaida sana, haina kiwango cha kucheza na Yanga.
Hapana. Mbona na wenyewe wako vizuri isipokuwa wamekosa magoli.
Wanasema kama mchezo ulichezwa upande mmoja. Yaani Yanga tu ndio alikuwa anacheza mpira. Hawa Wiliete kama vile walikuwa wamepoteana tangu mpira unaanza.
Kipindi cha kwanza walicheza vizuri isipokuwa walishindwa kupata magoli.
Okay. Kuna kipi ambacho unawatuma salamu kwa tunasema kwa watani wenu? Kesho wanaingia mzigoni Simba. Una lipi la kuwaambia?
Wajitahidi na wenyewe pia washinde.
Okay. Asante sana. Bwana, nilikuwa naye yeye pia ambapo yeye anakuambia kwamba ametuma salamu tu kwa watani wao Simba Sports Club, akiwaambia kwamba wajitahidi kesho, wao wanaingia mzigoni. Leo Yanga wametangulia walipotupa karata yao ya kwanza kuelekea msimu mpya wa mashindano ya CAF. Klabu bingwa barani Afrika imeanza kutimua vumbi, hivyo ambavyo tumeona na tumeshuhudia wote ambao mambo yamekuwepo. Lakini pia niko na kijana, bwana, karibu kidogo, tupige story. Tupige story. Bwana, mambo vipi mkuu?
Safi brother, uhakika.
Uhakika. Bwana, umeliona goma la leo?
Goma la leo nimelitizama.
Yanga kama vile wana felifeli kidogo.
Walikuwa wanafeli lakini performance yao sio mbaya kihivyo. Nimeshukuru wamefanya jambo.
Okay. Una lipi la kuwaambia mashabiki na wapenzi wa mpira wa miguu hususan upande wa Yanga kwamba timu yao unaiona msimu huu inaenda mpaka wapi? Mwaka jana walishia makundi.
Natumaini tutafika kikomo. Yaani tutafika malengo kutokana ni mpenzi wa Yanga pia ni shabiki damdamu. Kwao natumaini hawana madogo, nimekubali kazi yao.
Okay.
Ni kweli.
Yanga mshambuliaji wenu Mzize kama mwalimu kama vile hampi nafasi sana na anampa sana Dube ambaye anaonekana kufeli anapopata nafasi. Una lipi la kumshauri mwalimu?
La kumshauri mwalimu ninabidi tu atumie challenge ya kutosha katika kufanya performance ya kupanga wachezaji wake.
Okay.
Licha ya hapo niseme sina vingi vya kuzungumza, ila natumaini kazi yao nimeikubali.
Asante. Bwana, kesho mtani yuko uwanjani.
Nashukuru. Bila shaka.
Una salamu gani za kumtumia mtani?
Mtani kwanza inatakiwa ajipange, maana kutokana na kwanza juzi tumemfanyia unyama.
Unyama au umafia?
Tumemfanyia unyama na ushenzi tofauti tofauti. Kwa hiyo natumaini mambo sio, wajitahidi kidogo, wanaweza kafika baadhi ya level zetu kidogo.
Okay.
Ila wajiandae sana.
Ila mnyama yeye huwa ana uhakika mechi za kimataifa, anasema yeye ndo mwalimu wa walimu.
Atabaki kuitwa kama mwalimu, ila kwetu sisi atakuwa mwanafunzi, sisi ndo walimu wake.
Kwa hiyo mwaka huu nyie mna mpango wa kucheza mpaka finali.
Ndo shughuli zetu hizo, ndo kazi zetu kwa kifupi.
Asante. Bwana, majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa Fadiga Mustafa.
Asante Mustafa.
Haina noma.
Bwana, nilikuwa naye Fodika Mustafa ambapo na yeye pia ni tunasema shabiki kindakindaki kutoka Young Africans Sports Club, ambapo alikuwa anazungumzia namna mchezo Ulivyo na hatua ilipofikia ushindi wa magoli 3 wakiwa ugenini ni ishara tosha kwamba Yanga msimu huu wamejikokia au wamejipanga kuhakikisha kwamba wanafika hatua za mbali, ikiwezekana basi kucheza hata fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Shukrani kwa wewe ambao umechukua nafasi hii kuwa pamoja nasi, na haya ndiyo tumekuagizia au tumekurejeshea kutoka kwa mashabiki wa Young Sports Club. Na kesho Simba Sports Club wanakwenda kurusha karata yao ya kwanza katika mchezo huu wa klabu bingwa barani Afrika. Usikose pia kujua kesho kipi ambacho kinaendelea katika mchezo wa kwanza. Naitwa Mzee wa Tatu, nilikuwa naye Uncle G. Mpaka wakati mwingine tena, asante, naendelea kuwa nasi.